Ana moyo na icon ya kiuongozi tofauti katika hali ambayo ameweza kuitumia. Niweze kumtia moyo kuwa Katavi na Sitalike tutakuwa pamoja na Paul Makonda. Mheshimiwa Paul Makonda anajua kuwa ana magumu mengi anayopitia kwenye taifa hili na ana mambo mengi ambayo yanamsonga kwenye taifa hili, lakini nina mengi ya kumwambia na nina mengi ya kumtia nia na nina mengi ya kumhakikishia kuwa mheshimiwa anayoyafanya ni mambo makubwa kwenye taifa hili. Pili, niwatie moyo Wanakatavi kwa ujumla. Sisi ni Wanakatavi, na kwa kuwa ni Wanakatavi tumeweza kuona kwamba tuna kila sababu ya kusimamia na kupigania utaifa. Na maanisha utaifa ni kwa maana ya kuhakikisha wananchi wanyonge, taifa la watu wa chini, watu ambao ni maskini na watu wasiokuwa na uwezo wa kuweza kuwepo kwenye taifa hili, wana uwezo wa kusikilizika, wana uwezo wa kusikia kero zao zikafika na kero zao zikatatulika na shida zao zikatimilika kwa kupitia viongozi ambao tulionao. Awali ya pili tena nipende kusema kwa wale walioweza kupewa imani na Mheshimiwa Rais kwa maana ya uteuzi wa mkeka huu uliopita, tunawaomba kwa nia hii na kwa moyo huu waendelee kuonyesha nia ya kuhakikisha kuwa waweze kumsaidia rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki ambacho kilichoweza kufanyika, kwa hiki ambacho kilichotendeka. Ni ngumu sana kuamini kwa maana ya kwamba ziara nzima kwa kuanzia alipoanza mpaka alipofika mwisho, Rais alisema mpaka Makonda aliye. Mkijaribu kuangalia historia toka alipoanza mpaka alipofika mwisho, ni hakuna mahali ambapo alipoweza kumwaga machozi Makonda isipokuwa Sitalike. Ni kwa maana ya kwamba rais anajua kabisa kilio kilichopo Sitalike. Rais anajua kabisa kwamba kuna wengine wanalia lakini hawana msaada kwenye taifa hili. Kuna wengine wanalia lakini hawana watu wa kuwashika mikono ili shida yao iweze kufika mahali ambapo panapostahili kufika. Hivyo basi nipende kuwasihi na kuweza kuhakikisha kwamba wakasimame kwa dhati, wakapiganie haki, wakasimamie mifumo ambayo wameagizwa na ambayo tunaweza tukawapa katika nafasi tulizonazo katika uongozi na ushauri mbalimbali tulionao. Mimi kiukweli niwashukuruni sana, niwashukuruni sana. Kitendo cha kunipokea, kitendo cha kunitia moyo na kitendo cha kuweza kuniambia kwamba karibu, mimi ninasema asanteni sana.
Kwa muda wote ambao utakuwa ndani ya chama chetu. Wengi wanafahamu yaliyojitokeza Sitalike, lakini kwa usikivu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viongozi wetu wakubwa akiwepo Mheshimiwa Rais, jambo lile limeendelea kufanyiwa kazi kwa ukaribu na wananchi wa Sitalike wamekuwa wakiona mabadiliko makubwa. Lakini nikupe pole, ulikuwa ndani ya utekelezaji wa majukumu kutetea walio wanyonge. Hayo yamepita. Nachokukaribisha mimi kwenye chama chetu, njoo tujenge chama na tuijenge jumuiya yetu iwe imara zaidi. Tunapenda sana watu wenye ujasiri kama wewe na tumekupokea kwa mikono miwili. Naamini tutafanya kazi kubwa sana kwa maendeleo ya jumuiya yetu. Pia nimshukuru Mheshimiwa Makonda. Alipokuja Sitalike alitambua umuhimu wako, alikupa nafasi ya kukusikiliza, ulijieleza na maelezo yako yameleta majibu ndani ya kata ya Sitalike. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Makonda kwa usikivu wake, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteua viongozi ambao wana uwezo wa kumsaidia kazi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi naomba nikukaribishe ndani ya jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana ya Wilaya ya Mpanda, tushirikiane tufanye kazi kwa pamoja, tuendelee kuimarisha na kujenga jumuiya yetu iwe imara zaidi, na tuendelee kushika nafasi mbalimbali za kiongozi ndani ya serikali, lakini pia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Karibu sana na Mungu akubariki, akutie nguvu, uendelee kuwa imara, tutashirikiana kwa ukaribu.